Kwa nini Mungu anataka umtolee? Si. Maana hichi ndio kitu ambacho watu hawaelewi. Twende kwenye mstari maarufu kabisa, al maarufu. Malaki. Kaa tayari. Mmezoea. Malaki 3 mstari wa 7. Anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Kwa anasema nirudieni mimi na mimi nitawarudia. Si ndio? Asema nani? Bwana wa majeshi. Nataka ushike hiyo. Hebu sema Bwana wa majeshi. Alafu anasema lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Yaani anaongea, anauliza maswali hapo anajibu mwenyewe. Nampendeka Mungu saa nyingine bwana. Anasema je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Sawa? Sasa ninyi mmelaaniwa kwa laana, unisikilize. Usipanic. Mwambie mwenzio usipanic, relax. Tunagonga vitu tu hapa kidogo. Relax. Kitu cha kwanza, wewe ulizaliwa mara ya pili ambaye unamwamini Yesu Kristo, huwezi ukalaaniwa kwa laana. Kwa hiyo futa hiyo, haikuhusu. Mwambie mwenzio, nimekombolewa kutoka katika laana, nami ni mbarikiwa wa Bwana. Haiwezekani mimi kulaaniwa. Kwa hiyo nataka tuliweke sawa kwanza. Kwa next time ukienda mahali ukasikia mtu anahubiri anasema kwa hujatoa zaka na matoleo umelaaniwa kwa laana, fanya sio mimi. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Mimi nimekombolewa katika laana ya Torati. Kristo amenifanya mimi kuwa baraka ya Abrahamu, siwezi kulaaniwa. Mchungaji sorry, no, sio mimi, labda wale wengine, not me. Ingekuwa sijazaliwa mara ya pili ningeweza kulaaniwa, lakini Bwana amenibariki na hakuna anayeweza kulaani. Okay, naona sasa mmekaa level 6 mtanisikiliza. Okay, tuendelee. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Kuna kanuni ambayo nataka nikuonyeshe hapa. Anasema nirudieni na mimi nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Alafu anauliza swali, nyie mnasema tukurudie kwa namna gani? Anasema nirudieni kwa zaka na matoleo. Sasa unisikilize vizuri kweli. Mwambie mwenzio tega sikio. Maana kupita hii umeliwa. Utakuwa ni mtu unayebishana kutoa kila siku utaki. Anasema nirudieni na mimi nitawarudia. Alafu sasa tukurudie kwa namna gani? Anasema kwa zaka na matoleo. Sasa unisikilize. Fedha ama vitu, mali, lakini tuite fedha, ndio inayokuunganisha na upande huu ambao unatoa. Waafrika wewe, Wabongo wa vijijini super. Kwa wale waliotoka vijijini wanafahamu. Huwezi ukaenda kwa mganga wa kienyeji bila kuwa na hela. Atakwambia lete hata 100, kishika chungu lete hata 100. Unamwambia sina, anasema hata 100. Atakwambia kazime, lete hata 100.
Wangapi wamesikia hiyo kitu? Usione aibu. Wote tukishaenda kwa waganga wa kienyeji. Nadhani nimejulia wapi. Ambao mnasema mjaenda wanafiki kwa jina la Yesu. Bora. Kwa wale walioenda kwa waganga wa kienyeji, ukienda hawezi kukuagua, hawezi kufanya, atakwambia toa hela. Hata kama ni shilingi 100, hata kama ni shilingi 50, lazima iwe hela. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotoa hela unajiunganisha na upande huo huko. Ndio maana yule babu mmoja alipokuja analeta dawa yake ya kikombe, alikuwa anachaji 500. Kwa nini? Na anakuambia utoe 500 kwanza kabla. Hataki 10,000, hataki 20,000, hataki magari, hataki nyumba. 500. Kwa sababu gani? Ukitoa na moyo wako na nafsi yako unaenda upande huo ambao yeye anawakilisha. Kwa hiyo Mungu anapokuambia nitolee, maana yake ni kwamba anataka wewe uunganike naye. Okay, kingine hamjanielewa bado. Twende hapa, twende Mathayo, turudi Mathayo, nikuonyeshe kitu. Mathayo 6. Hallelujah. Sikia anavyosema. Mstari wa 19 hadi wa 20. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. 21. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa anasema hazina yako, hela yako inapokwenda inaenda na moyo wako.
Amina.
Inaelewa? Hamjaelewa? Si kila mara unakwenda kwenye kikapu ukatoa. Unapotoa unatoa na moyo wako unaambatana na ile. Anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ndio maana Mungu anataka umtolee, kwa sababu anataka moyo wako. Hana shida na vitu vyako, ana shida na huo moyo. Sasa kama moyo wako hautaupeleka kwa Mungu, utakuwa umepeleka kwa nani? Kwa shetani. Maana kumbuka anasema hekima namna hiyo haitoki juu, ni ya kidunia, ya kibinadamu na ya kishetani. Anayekuambia usimtolee Mungu sio Mungu, ni shetani. Na kwa maneno mafanya nini? Inazuia moyo wako usiambatane na Mungu. Kwa hiyo ina maana moyo wako utaambatana na nani? Na self, ubinafsi, choyo, na ambayo nani? Ibilisi. Kwa swala la matoleo ni zaidi ya kusababisha kazi ya kanisa iende, ni zaidi ya kumfanya mchungaji aweze kuishi. Swala la matoleo manake ni kwamba moyo wako unaambatana na matoleo yako. Kwa hiyo unapotoa moyo wako unakwenda upande huo ambapo unatoa. Ukitoa kwa ibilisi huko huko. Na ndio maana hao wahubiri wa Torati wakaja na msemo wao. Wanasema unapotoa unajiunganisha na madhabahu. Unadhani kwa nini wanasema hivi? Na kwa kuwa na wewe ni mpuuzi, umtolee Mungu na mtolee mtumishi, unajiunganisha na madhabahu yake, hujui na nini? Kwenye Agano Jipya hamna habari ya madhabahu. Madhabahu ni moja tu, iko mbinguni ya milele. Period. Unasema hii hapo nini? Kijukwaa tu, hichi ni nini kwani? Kuna nini hapo? Soma Waebrania 9, Yesu aliingia kwenye hema ya kweli ambayo haijajengwa na mikono ya wanadamu, kwenye madhabahu ya ukweli, akatoa dhabihu mara moja.
Amina.
Kwa hiyo matoleo siku zote yanakuunganisha na Mungu, lakini utapeleka kwa mchungaji, manake mchungaji ndo mwakilishi wa kuhani mkuu ambaye ni nani? Yesu Kristo. Yesu muone, unamuona mchungaji. Wewe unadhani Mungu hawezi kumtunza mchungaji wake? Mimi naangaliaga watu zingine kwenye huduma ya kwangu, wanakurupuka, wanatoa, alafu baadaye wanaacha. Wanadhania Huruma Gadi atatikisika. Thubutu. Hujaniita wewe, nimeitwa na Yesu. Lakini kutoa kuna kusaidia wewe. Maana unapotoa moyo wako, anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Sasa wengine kwa kuwa mmezoea kwa waganga wa kienyeji, ndio maana mkija hapa mnatoa shilingi 100. Kwa sababu kwa mganga wa kienyeji hata 100 inakubalika.
Nimesikia amina moja tu. Tabasamu basi. Mungu ana shida na moyo wako. Kwa nini Mungu anataka moyo wako? Ngoja nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa pili 16 9a. Nyakati wa pili mlango wa 16 mstari wa 9a. Anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hao tuko sawa sawa? Anasema macho ya Mungu yanakimbia ulimwenguni mote, yanazunguka, yanatafuta mtu ambaye moyo wake umeelekea kwake Mungu. Ili nini? Ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa niaba ya huyo mtu. Kwa hiyo ninapochukua matoleo yangu nikaenda nikamtolea Mungu, maana yake ni kwamba namkabidhi na moyo wangu, na kwa maana hiyo anatumia moyo wangu kama jukwaa kwa ajili ya nini? Ya kunitajirisha na kuniletea ustawi katika maisha yangu. Maana bila moyo wako hawezi. Kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema kwenye akiba njema, kwenye hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na kwenye hazina mbovu hutoa yaliyo nini? Maovu, mabaya. Kwa hiyo Mungu ana shida na hela, ana shida na moyo wako. Hebu mwambie mwenzio, Mungu ana shida na moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu anataka kujionyesha ni mwenye nguvu kwenye uchumi wako. Sema, Mungu ana shida na moyo wangu kwa sababu anataka kujionyesha mwenye nguvu kwenye uchumi wangu. Sasa huwezi ukawa unategemea Mungu aje wakati moyo umemfungia nje. Anahitaji moyo wako ndio jukwaa lake. Kumbuka hakuna roho inayoweza kutenda kazi duniani kama haiko ndani ya mwili, na Mungu ni roho.